Ya, naitwa Maalim Shafi the Don, almaarufu kama Shafineyz Don. Situmii mtandao wa TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Naam. Nakusihi mpambanaji mwenzangu ambao unaipambania kesho yako, ambao unatamani uishi maisha matamu na sio mazuri tu. Unajua maisha mazuri ni kupumua, ukiwa una pumzi alhamdulillah, lakini maisha matamu una pumzi afu na vitu ambavyo vinakufanya ufurahi. Hayo ndio maisha matamu. Kwa mpambanaji mwenzangu ambao unatamani maisha matamu, usijikatie tamaa hata siku moja. Kazi na dawa. Unafanya kazi na dawa. Unajua hata ushangai, unaweza ukawa wote mnafanya kazi ofisi moja, lakini unashangaa mwenzako anazidi kufanyikiwa kuwa juu, lakini uko pale pale. Pengine kuna vikwazo kwenye maisha yako, una vifungo kwenye maisha yako vingi vinakufunga vya hapa na pale, upati riski ambavyo inatakiwa. Umefungua duka kubwa lakini upati wateja, wateja hamna, na bidhaa zote unazo. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 zinapigwa vumbi, hauna mafanikio yote. Umekaa hapo mpaka mwisho wa siku kodi inaisha, unatolewa kwenye chumba kwa ajili ya kwamba uwapishe wengine waweke biashara zao, ujistukie. Kwa hiyo kwenye maisha unatakiwa ujitafute wewe ni nani, jitafute mpaka ujipate. Watu wengi hawawezi wakuambia hii kauli kwa sababu binadamu hawapendani. Kumbuka hilo. Yaani binadamu wanapenda kuwaona binadamu wenzao wako the same life. Yaani unakuta wote mwe mnalia shida. Yaani wote mkilia shida ndio watu wanafurahi. Lakini ukiwa na maisha kidogo mazuri, kupata password kama hizi ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kaa ukijua hilo. So, nakusihi mpambanaji mwenzangu ambaye unajipambania kesho yako, toka nje kajitafute. Toka nje jijue wewe ni nani. Mimi naitwa Shafi. Nyota yangu ni ya namna fulani, natakiwa nivae pete fulani, natakiwa nimiliki jini fulani, angalau kidogo anirahisishie mambo fulani yaende vizuri. Natakiwa niwe natumia fusho fulani ambalo nikijifusha nipate mvuto mkali, nyota. Kuna watu wengine kwenye maisha ukikutana nao tu mpaka nywele zinasisimka. Yaani wana mvuto mkali balaa. Yaani ukikutana naye mtu nywele inasisimka. Unabaki unababaika. Unatakiwa uishi hivyo. Usiwe unaishi kiholela holela huko. Yaani hata mtu akikutana na wewe anakuwa amekutana kama na kinyago cha mpapu. Yaani akistui, akibabaiki. Yaani wewe upo upo tu, hueleweki. Maisha hayaendi hivyo. Maisha unatakiwa ujitengenezee kitu ambacho leo na kesho kutwa uwe wa thamani mbele za watu. Utakuwaje wa thamani? Kuna watu wamekaa katika ofisi za watu lakini hawapandi hata vyeo. Yaani unamkuta mtu amekaa pale pale, yupo kama kigoda cha ofisi. Wenzake wanakuja wanapanda cheo, lakini jina lake likisogezwa anabaki fulani, huyu fulani, hebu tutamfikiria, unawekwa pending kwa sababu hauonekani ndugu yangu. Lakini kuna watu wengine wakifika tu hapo wanapanda, wakifika tu hapo wanapanda. Ni kama maisha. Wewe umekaa hapo leo na kesho kutwa wenzako wanapotea. Hujui wanaenda wapi kujihangaikia. Wakirudi wanatusua maisha. Kuna watu mpaka muda huu wamekuwa umri umefika miaka 50, miaka 60, hawana maisha, hawana kila kitu, hawajajenga, ndio wanabanana banana kwenye maisha. Sio kwa ubaya, lakini kwenye maisha lazima upokee zile kauli ambazo zinachoma. Unajua kuna umri ambao ukifikia hata kubanana banana kwenye magari magari haya inakuwa sio kitu kizuri. Tafuta gari la peke yako, angalau ukitoka unatoka na baby mama wako hapo, unaishi maisha yako mazuri masafi. Lakini unakuta mtu mzima kitambi kikubwa, alafu unaanza kubanana kwenye maisi ya watu. Unawabana watu ambao wanatafuta. Waachie hao ambao unakuta wana miaka 20 20, wengine ambao unakuta wanataka wabanane wakatafute riziki. Lakini wewe umri wako ulikuwa unafanya kitu gani? Hamna wataalamu kule ambao walikuwa wanatakiwa kuongoza katika njia za mafanikio. So usiishi maisha ya wanasema maisha kama bendera umfuata upepo. Upepo ukipuliza huku na watu wanaelekea huku. Hapana, jitambue ni nani, alafu focus kwenye malengo yako. Focus katika kutafuta utajiri. Focus katika kuyatafuta maisha. Usirizike kuishi maisha ya kimaskini, kwa sababu umaskini hauna tuzo. Na sijawahi kuona mimi tuzo ya maskini duniani. Na naangaliaga TV yangu iko pale, ya kwamba naangalia TV pale mabilionea, kuna bilionea wa kwanza, kuna matilionea wanaonyeshwa pale kwenye television. Lakini sijawahi kuona mtu anaambiwa bana kapewa tuzo ya umaskini. Ndio ujue umaskini ni mbaya, umaskini unatisha. I hate umaskini na siupendi sana. Mimi napenda sana kuishi maisha mazuri na nakutakia ndugu yangu uweze kuishi maisha mazuri. Naitwa Maalim Shafi the Don.
Situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja wa Instagram. Ukiwa una shida na mimi, nipigie. Nipigie mara ya kwanza, nipigie mara ya pili, nipigie mara ya tatu. Ukiona sipokei, unaendelea na shughuli zako, au unaweza ukaacha ka ujumbe ka SMS kidogo. Mahali mna shida na wewe, naomba baadaye nitakupigia. Lakini usinipigie too much, masimu mengi. Hapana. Mimi sio rafiki yako, hatuna urafiki na wewe. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Mimi ni mfanyabiashara pia na biashara zangu nyingine mbali na uganga wangu. Lakini mbali katika maisha yangu nafanya kazi ya uganga, nafanya kazi ya mambo ya biashara zangu zingine. So unapokuwa unanipigia too much, unakuta pa pa pa, unakuta sometime unakuta namba inanichosha na kublock. Unapoteza bahati ambayo kwa natakiwa tungeongea, tungepanga mambo mengi ya kuhusu maisha. Naitwa Don Shafineyz. Situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao wa Instagram. Waepuka hao watu ambao wanatumia picha zangu katika mitandao mbalimbali wanawadanganya watu. I'm the real one, Don Shafineyz. See you on the top.